Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Kuhakikisha kwamba tuna support sekta ya wajasiriamali wadogo na wakati. Kwa hiyo kwenye customer base yetu ukiangalia ya benki tuna wateja takribani 700,000. Lakini katika wateja hao takribani 700,000 tuna wateja ambao ni wafanyabiashara wanakaribia karibu 200,000 na kitu, ambao ni wafanyabiashara. Sisi tunataka tunavyozidi kuendelea kipindi kilichobaki sasa hivi mpaka mwaka 2025, 26, angalau tuweze kuwa tumewafikia zaidi ya wafanyabiashara wadogo zaidi ya 2,000, ambao tutasema hawa hata tukiwaita hapa na wenyewe watakuwa mmoja wale kusema kweli tumenufaika na benki hii. Benki imewafikia wengi ambao wameweza kunufaika, na zaidi pia wakulima wale wadogo wadogo ambao wamenufaika aidha kwa kupitia AMCOS zile, wengine kwa kupitia tu wao wenyewe kwa wenyewe, lakini traders wale ambao wanafanya biashara Tanzania na nchi jirani, na hata wengine ambao wameweza kufikia mpaka kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo tumeweza kufikia wigo ni mkubwa, lakini bado moja ya malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunafikia wajasiriamali wengi zaidi, kwa sababu benki yetu niseme strategic objective now and going forward ni kusupport SMEs business.
TCB Bank tumekuwa ni benki kinara katika kuleta masuluhishi au huduma ambazo zina address moja kwa moja mahitaji ya wateja wetu. Na Lipa Popote ni huduma ambayo itawezesha wafanyabiashara wetu kutumia namba moja au QR code moja kupokea malipo kutoka kwenye mtandao wowote wa simu au benki yoyote, na hivyo basi kuwarahisishia wao kupokea malipo. Wamekuwa na changamoto katika kupokea malipo ya biashara zao kidijitali. Unakuta asilimia kubwa ya malipo wanayafanya kwa cash. Sasa hiyo inawapunguzia uwezo wa kupata fursa nyingine ikiwemo mikopo, kwa sababu biashara zao upande wa kupata taarifa za fedha inakuwa sio kwa uwanda mpana. Sasa hii Lipa Popote, kwa sababu tutakuwa tunapokea malipo kutoka mitandao yote ya simu na benki zote, itawezesha wao kurasimisha biashara zao na sisi benki kupata taarifa zao za kifedha, na hivyo basi sisi kuweza kuwapatia mikopo ambayo itasaidia kukuza biashara zao. Lakini sababu nyingine ya sisi kuleta Lipa Popote, ukiangalia Finscope report ya mwaka 2023 inaonyesha ni asilimia 14 tu ya Watanzania ndio wanatumia huduma hizi za lipa namba na QR code. Na sababu ya kwa nini asilimia ni ndogo ni kwa sababu ya gharama ambazo ni kubwa kwenye kufanya malipo haya. Hivyo basi Lipa Popote inakuja ku address tatizo hilo ili kuwawezesha Watanzania kuweza kufanya malipo haya kwa gharama nafuu zaidi, kwa sababu hawatahitaji kuhamisha hizi pesa kupeleka mitandao mingine kufanya hayo malipo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.